Samueli 10 mstari kuanzia wa kwanza.
Samueli wa kwanza 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta
Akachukua chupa ya mafuta
akayamimina kichwani pake,
akamimina kwenye kichwa cha Sauli, akambusu, akasema, je, Bwana hajakutia mafuta uwe mkuu?
akambusu, akasema, je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Sikiliza kwanza hapo, neno uwe mkuu
Listen.
Yes.
The word to be great, it means to be a king.
maana yake uwe mfalme. Neno uwe mkuu maana yake uwe mtawala.
The word to be great, it means to be a ruler.
Maana yake Sauli ulikuwa hauna ukuu, ulikuwa hauna utawala.
It means so. You did not have the greatness. You did not have you.
Mambo yanabadilishwa kwa upako huu, hautakuwa mtu wa kawaida.
And things are changing. By this anointing, you will not be a normal person.
Hawa mamajusi wanasema,
Yes.
And the wise man said,
yuko wapi aliyezaliwa ambaye ni mtawala, ni mkuu,
where is it that is born? That is a ruler, is a king,
ni mtawala wa Wayahudi?
Yes.
is a ruler of Jews.
Sauli anaambiwa, soma kwa Sauli usiende kwingine.
Saul is told.
Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Aha, kichwani pake akambusu, akasema, faili la Sauli linabadilika,
Yes.
And the
nyota ya Sauli inabadilika,
Yes.
star of Saul is changing.
mambo ya Sauli yanabadilika, nuru ya Sauli inabadilika kwa upako.
Things of Saul is changing. Light of Saul is changing by the anointing.
Ndio maana lazima ukanyage mafuta,
That is why you
Yes.
ndio maana lazima ufunguliwe,
must step in the anointing oil.
Yes.
You must be delivered.
ndio maana lazima uachiliwe upako.
You must be released anointing.
Amen.
Kuna ukuu unaweza ukaibiwa juu yako kwa sababu ya mahali ulikoishi, mahali ulikokutana na watu.
There is greatness that can be stolen because of a place you lived, a place you met people.
Ujui ulikutana na nani, ujui nini kiliwahi kufanyika.
You don't know who you met. You don't know what has happened.
Yes.
Nimekuja kama mpako wa mafuta kufungua maisha yako.
I've come as anointed one to deliver your life.
Soma.
Nawe utamiliki watu wa Bwana
Utamiliki watu wa Bwana
na kuwaokoa na mikono ya adui zao.
na utawaokoa na mikono ya adui zao.
Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta
Hii itakuwa ishara kwako kwamba Bwana amekumiminia mafuta yanayobadilisha historia yako.
uwe. Yes.
The choice for
Kama kuna mtu aliiba nyota anaachia.
Yes.
Kama kuna mtu aliiba nuru yako anaachia.
If they saw your star, they break your clothes.
Kama kuna mtu alikufunika anaondoka.
They will let you loose. If you're covered, if they were person,
Kama kuna mtu alikuwa, hii itakuwa ishara.
Yes.
this will be a sign.
Hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wako.
Soma kwamba amekumiminia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake.
Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli.
Ukitoka hapa leo mambo yanabadilika. Hutakutana na matapeli,
Yes.
You will
hautakutana na washirikina,
Yes.
not meet sorcerers.
utakutana na watu sahihi.
You will meet the right people.
Yes.
Baada ya upako huu
Yes.
After this anointing, you will start to
utaanza kukutana na watu sahihi.
Amen.
meet the right people.
Hautakutana wanaochumbia wanakuacha,
You will not,
Amen.
utakutana na watu sahihi.
you'll be meeting the right
Amen.
Hautakutana wanaokutapeli kwenye uchumi,
people. You will not meet others.
Amen.
utakutana na watu sahihi.
Amen.
Na haya yameanza kudhihirika sasa hivi.
You'll be meeting the right people. And this will start to
Yes.
Wakati nimesimama hapa,
manifest. As I'm
Yes.
mama ambaye alikuwa anahangaika kupata pesa ya
standing here,
Yes.
mtaji anatumiwa pesa bila kupiga simu.
you're struggling to find that capital.
Yes.
And money is sent.
Hallelujah. Oh yes.
Haya ya.
Haya ya.
Ramani yako inasafishwa,
Your map will be cleansed.
Amen.
ramani yako inafunguliwa.
Your map will be delivered.
Amen.
Unajua kuna watu unaweza kuwa unaishi, lakini watu wanatembelea ramani yako, wewe upo tu.
You know, there are people. You might be living, but people are walking the way, but you're just there.
Soma.
Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli.
Ukitoka hapa kwangu leo, ambia jirani yako, utakapotoka viwanja hivi leo,
Yes.
As you depart from the grounds today,
mambo yatakuwa yamebadilika.
Amen.
things will be changing.
Siku hizi tatu, kila nyumba itakuwa na shuhuda,
These 3 days, every house will be,
Amen.
kila familia itakuwa na shuhuda ya matendo makuu ya Mungu.
every family will have a testimony of the greatness of
Amen.
Soma.
God.
Katika mpaka wa Benjamini huko Sesa. Yes. Yes.
You will meet
Utakutana na watu watatu,
Yes.
three people, two
watu wawili
Yes.
people
kwenye mpaka wa Benjamin
at the border of Benjamin.
Yes.
huko Sertha.
Yes. Nao watakwambia.
Watakupa habari njema.
Yes. Punda hao.
Kuna watu unanisikiliza, unakutana na watu wa habari mbaya kila wakati.
There are people listening. You'll meet different people every time.
Yes.
Huyu Sauli alikuwa ametafuta punda kwa muda mrefu
But this soul
Yes.
was searching for donkeys for a long time and he's lost hope.
mpaka amekata tamaa, hazioni punda.
He does not see donkeys.
Alipokutana na mtumishi wa Mungu
Yes.
And he's met a man of God.
anaitwa Samueli,
Yes.
And he's told, if you met me
kama ulivyokutana na mimi leo,
Hallelujah.
today,
Yes.
Mambo yatabadilika.
Amen.
Things will change.
Sikiliza, najua nimekuja kufanya nini.
Listen, I know what I've come to do.
Mungu amenituma nikufungue.
The Lord has sent me to
Amen.
Mungu amenituma kuziharibu kazi za giza.
deliver you. The Lord has sent me to destroy the work of
Amen.
Mungu amenituma kuharibu vinavyochezea nyumba yako.
darkness. The Lord has sent me to destroy
Amen.
Mpaka nyumbani kwako kutafunguliwa.
toys.
Amen.
Your house will be delivered.
Right now is our time to